Kuna kitu kimoja nimekiona kwa wenzetu, wanasema sio vibaya kuiga kutoka kwa wenzetu ambao tunaona wanafanya vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukipanda kwenye ndege ambazo za Dubai, unaona wanatangaza project ambayo inafanyika miaka 3 au 4 ijayo, bado haijafanyika.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Unasoma watakaohusika kwenye ile project itakamilika lini, itakuwaje, yani kitu ambacho kinakuvutia mpaka kufuatilia.
Mhm. Mm.
Hapa nyumbani tuna mwendo kasi, tuna ndege, tumepanda ndege leo. Hatuoni na sisi tukiwekeza nguvu kwenye sehemu kama hizo ambazo zinatukutanisha na watu ambao sio wa Tanzania. Kwenye ndege kuna watalii wanafika kule, pengine tukiweka kule mtu akiingia kwenye ndege anapata ufahamu mlima Kilimanjaro akiwa kwenye ndege tu, pengine anashawishika pia, hata kama hakuwa na mpango wa kutembelea, inaweza ikawa pia ni njia sahihi ya kuweza kutangaza, watalii wakaongezeka.
Mm. Ndio. Ndio yale yale, unajua mazoea yana tabu, t-shirt nyingi, kofia nyingi, ndio namna kubwa ilikuwa ya kutangaza utalii. Yaani mimi nitarudi pale pale na wanisamee watu wangu, haina namna. Kwa hiyo kutumia mashirika ya ndege ndio strategy yetu mojawapo ijayo. Nafikiri juzi Mheshimiwa Rais alipokuwa Uturuki, moja ya mikataba ilisainiwa pembeni ni mkataba wa ushirikiano kati ya TTB na shirika la ndege la Turkish Air. Lakini tunamalizia pia makubaliano na ATC, tunamalizia makubaliano pia na Emirates na mashirika mengine mbalimbali. Kwa hiyo hata hii filamu ya Royal Tour na nyinginezo baadaye utaziona pia kwenye screen zile za ndege.
Okay. Oh, safi sana.
Ah, okay.
Lakini kuna majarida haya ya kwenye ndege uoni sana mle.
Wow. Kuna kipindi alikufuruliza sasa hivi.
Labda atokee mtu ana hoteli yake kajitangaza, lakini hakuna ile messaging kutoka kwenye center ya kutangaza utalii. Kwa hiyo mnaona hata taasisi yetu ile ya TTB tunaenda kuirevamp kweli kweli, na leo amini kwa wakati mfupi uliopita Mheshimiwa Rais ameteua mtendaji mkuu mpya Bwana Ephraim Mafuru, ni gwiji na mbauji kabisa kama sio galacha na nguli kwenye eneo la marketing, na uzuri ameshashiriki matamasha makubwa kuyadhamini akiwa taasisi nyingine alizokuwa.
Yeah, namfahamu.
Kwa hiyo the future ya promotion ya utalii ni kali sana ijayo. Yaani kwa kweli sijui mjiandaeje au mkae tu mtulie, lakini yanakuja mambo ambayo sio ya kawaida kwenye nchi hii.
Dokta, kumalizia malizia,
Ndio maana nimesisitiza ile habari ya tusiwe na roho.
sawa.
Roho ngumu haitoshi.
Kumalizia malizia dokta, mbuga zetu za Serengeti pamoja na Mlima Kilimanjaro kuna tuzo zinawania 2024.
Yes.
Labda kama unaweza ukaeleza wananchi ukatumia hii nafasi.
Haya, kwa muda mrefu of course mlima umeshawahi kushinda hifadhi zetu za Serengeti, lakini Ngorongoro na nafikiri kuna individual zile Thunder hoteli ile iko Mafia, lakini kuna hoteli kadhaa ziko Zanzibar zimekuwa zikishinda, lakini mwaka huu pia zimeendelea kuwa nominated au kuteuliwa, kupendekezwa, kupigiwa kura kwenye tuzo za dunia za utalii, Global Tourism Awards, ambazo nafikiri Ngorongoro imeingia tena, Serengeti imeingia. Kwa sasa hivi ni mchakato wa kupiga kura, lakini wakati hizo kura zinaendelea pia zimetoka tuzo nyingine mwezi wa 3 mwaka huu ambazo ni zinaitwa ni za TripAdvisor, zinaitwa Best of the Best Awards. Sasa kuna kitu tumejifunza, utaiona Tanzania ijayo pia inatokana na hizo tuzo. Katika 20 bora ya vivutio duniani imeingia sana Zanzibar kwa sababu ya kitu kipya duniani kinachoingia sana, utalii wa fukwe.
Ndio.
Watu wanapenda sana kwenda kubarizi maeneo ya baharini na kurelax. Kwa hiyo ile Zanzibar yale mashow yale Kendwa kule, uwekezaji mkubwa kwenye bichi kule Nungwi na maeneo mengine, Zanzibar imeingia kwenye 20 bora.
Yeah. Okay.
Lakini la pili, Zanzibar imeingia tena kwenye 10 bora ya maeneo mazuri duniani kwenda kufanya honeymoon, kwa Kiswahili nini?
Fungate.
Fungate.
Fungate. Kwa hiyo unashangaa kwa nini aina hii ya utalii inaingia sana. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, maana yake kwetu sisi ni challenge. Hata huku bara tuna coastline kubwa sana. Nafikiri kilomita zaidi ya 1400 kutoka Tanga kule Manza Bay mpaka kuja Mtwara.
Kutoka Mtwara.
Tunafanya nini? Nafikiri kipindi kijacho tutayajadili zaidi hayo.
Sawa kabisa.
Kabla hatujaondoka sasa, kituo kinachofuata ni Arusha.
Yes.
Yeah. Tukupe dakika chache tu kuweza kumwagia Mheshimiwa Rais maua yake kwa hiki kikubwa ambacho ameweza kukifanya katika mlima wa Kilimanjaro.
Mimi nafikiri maua yote yameniishia, yamemwagika. Kwa hiyo anayo, tunamshukuru sana mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na by the way anafahamu leo tuko hapa. Kwa hiyo nilimfikishia salamu zake zenu, anajua Baba Levo, Oscar, Adela na Edo kwamba leo mko hapa, anafahamu.
Okay. Wow.
Na you never know, sijafuatilia kama anafuatilia, lakini you never know. Lakini ametufanyia jambo kubwa sana, tumshukuru sana.
Wow.
Nilivyosema, hakuna rais yeyote duniani leo anaweza kuthibitisha mlima Kilimanjaro uko kwake kama sio kwa njia aliyoifanya rais wetu. Njoo chini kabisa hapa ya mlima.
Hii hapa.
Panda mpaka Peter anaanza kuwema,
Panda sasa, anza kupanda, useme hapa ndo niko ndani ya nchi yangu napanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio kubwa la kuithibitishia dunia, na unaona limetuliza tension.
Tulia, yes.
majirani kidogo
Lugha sasa hivi ni kwamba utauona, hiyo haina shida. Si the roof of Africa.
hatuwezi kusema kuona.
Kusema upo hiyo imekwisha hiyo story. Kwa hiyo tumshukuru sana, na mimi nafikiri kwa sisi wa Tanzania, ukiniuliza mimi, tumfanyie mambo makubwa mawili. Kwanza, kuendelea kumtia moyo, yeye ni binadamu, ni mwanadamu kama sisi, maneno maneno kumkatisha tamaa, yuko pale juu kabisa, ana nia njema kuipeleka nchi yetu mbele zaidi.
Jana na leo. Jana na leo.